Simama katika yule ambaye ana malengo na makusudi ya kumpendeza yeye, mwenye shauku na Mungu anamtengenezea njia. Biblia inasema penye nia pana nini? Bwana asifiwe. Lakini wakati mwingine tumeridhika, hatujaweka mzigo katika kwenye vitu vyake. Anasema atakayeshughulika na mambo yangu nami nitashughulika na mambo ya kwake. Sasa cha ajabu tumeshughulika kwanza na vya kwetu, alafu kisha tunarudi tunamwambia Mungu tunaomba shughulika na hili, naye akinyamaza kimya. Ndio maana unaona wakati huu watu wanaona wokovu ni mzito, watu wanaona wokovu ni mzigo, watu wanaona kama mambo hayaendi, wanaenda wanatumia hata vitu vya ziada ili kuweza kuyarahisisha yale mambo yawe mepesi. Kumbe tumeiacha kanuni nyuma, alafu tukasonga mbele tukadhani tunaenda, kumbe tunarudi nyuma. Kuna wakati mwingine tutafika mahali hata kuna vitu vitanusurika hivi kidogo kupotea, unaona kabisa kinapotea, lakini kwa ajili ya Yesu acha kipotee ili niweze kusimama kwa nafasi yangu.